Channel 10 jijini Dar es Salaam imeangazia adha hiyo kubwa wanayokumbana nayo wakazi wa jiji hili wanaotumia usafiri wa umma pamoja na binafsi, kuanzia wanavyoanza safari zao alfajiri na mapema na baada ya kumaliza majukumu yao wanapojiandaa kurejea majumbani.
Ina maana ukitaka kuwahi mjini saa 1 utoke nyumbani kwako saa 10 za usiku, na kurudi ni hivyo hivyo. Uondoke mjini saa 11 unafika nyumbani saa 3 usiku au saa 4. Muda wa kufanya shughuli za nyumbani pia umepungua, na pengine wengine hawafanyi zile shughuli muhimu za majumbani kwa sababu ya kuchelewa kurudi nyumbani.
Kwa hiyo jamu inakuwa ni kubwa na foleni inaanzia mwanzia Tazara inakuja Mandela Road yote mpaka inakuja kuunga Tabata. Kwa hiyo gari zinashindwa kuondoka kupita Tabata. Kwa sisi abiria ambao tunakaa Tabata Segerea inakuwa ni kazi ngumu sana kutoka maeneo ya Tabata kwenda mjini.
Licha ya kuwa na adha kubwa ya foleni, wakazi hao wa jiji la Dar es Salaam wanasema tatizo la gharama kubwa ya nauli pia ni adha nyingine, kwani mara nyingi wanalazimika kuunganisha magari au kupanda magari ya mizigo ili kuwafikisha vituo wanavyokwenda kutokana na uchache wa magari.
Kwa kweli swala la usafiri ni gumu sana na linatupotezea muda mwingi. Gharama ni kubwa, lakini kama tutakuwa tunatoa gharama na kufika kwa muda mwafaka lisingekuwa tatizo. Tatizo kubwa ni muda tunaotumia. Unaweza ukaondoka hapa Mbezi saa 1 ukafika mjini saa 3, saa 3 na nusu.
Kwa hiyo gari nyingi zinakuja, kwa mfano za Kariakoo zinakuja huku zinakuwa chache. Kwa hiyo hapo inachangia sana kuhusu usafiri. Tunakaa sana muda kwa sababu magari yanakuja huku ni machache.
Wakazi hao wa jiji la Dar es Salaam wametaka mamlaka husika kufanyia matengenezo barabara za pembezoni ili kupunguza foleni kwenye barabara kubwa.
Alternative nyingine ingekuwa ni hizi barabara za ndani za kutoka kwenye barabara kuu kupunguza magari kupita kwenye barabara ndogo. Kwa mfano unapotoka Tabata, kama barabara ya kupita dampo ingekuwa nzuri, watu wangeweza kudiverge wakapita dampo wakaenda kutoka Kigogo, lakini barabara hiyo ni mbovu, haipitiki.
Mtu wa Mwenge asingekuwa na sababu ya kupita Ubungo, angepitia Goba, na mtu anaenda Temeke asingekuwa na sababu ya kupita Ubungo na Buguruni, angepitia Kinyerezi.
Serikali nayo kwa upande wake imekuwa ikizungumzia kujenga barabara za juu maarufu kama flyovers, na pia mradi wa sasa ulioko kwenye maandalizi ya mwisho wa mabasi yaendayo kasi. Pengine miradi hii itasaidia kupunguza adha ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.